بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa kwenye aya ya mwisho katika Suratul Falaq, fi qawli Llahi Ta'ala, wa min sharri hasidin idha hasad, na shari la hasidi anapohusudu. Kwa maana najikinga na shari la hasidi anapohusudu. Aya ya 5 katika Suratul Falaq, baada ya kuzitafsiri kinga zote zilizotajwa kuanzia qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Hiyo ndio aya mwisho, na shari la hasidi anapohusudu. Ay wa min sharri alhasidi alladhi yatamanna zawala an-ni'mati an ghairihi, ajikinga na shari la hasid ambaye anatamani kuondoka neema kwa mwingine. Shari la hasidi anayetamani kuondoka neema iondoke kwa mwenzake. Wala yardha bima qasamahu Allahu ta'ala lahu, wala haridhiki kwa kile alichongawia Allah kungawia mwenzake. Yani mwenzako kagawiwa neema na Allah, basi hasidi akawa haridhiki. Kwa hivyo sasa mtu ni wa kujikinga sasa na mtu huyo, kusema min sharri hasidin idha hasad. Mshairi mmoja Mansurul Faqihi alichukua nafasi yake na yeye kwenye maana haya ya hii aya ya mwisho ambayo Allah tabaraka wa taala ameielezea katika hii sura kwa kusema, ala qul liman dhalla li hasidan atadri ala man asa'ta al-adaba asa'ta ala Allahi fi hukmihi Idha anta lam tardha li ma wahaba. Huyu Mansuru al-Faqih asema, ala, jua na kufahamu. Qul liman dhalla li hasidan, sema kumwambia yule ambaye ni hasidi yangu, sema kumwambia yule ambaye ni hasidi yangu. Atadri ala man asata aladaba, unajua wewe ulonkosea adabu, wajua ulonkosea adabu. Asata ala Allahi fi hukmihi, wewe umenkosea Mungu katika hukumu yake, umenkosea Mungu katika hukumu yake. Idha anta lam tardha li ma wahaba, ikiwa wewe hukuridhika kila alichonipa Mungu. Sasa wewe umenkosea Mungu adhabu, kwa sababu Mungu ndiye aliyemwandikia mja wake kile alichomwandikia. Sasa wewe kwa hukuridhika na kile nilichokipacha, hukunikosea mimi, umenkosea Mungu adabu. Haya ni maneno ya Mansuru al-Faqih. Ibn al-Qayyim al-Jawziya katika kitabu chake Al-Fawaid safha 158, sikiliza maneno mazuri anayosema. Alhasadu, kwa sababu tuko min sharri hasidin idha hasad. Ibn al-Qayyim asema alhasadu fil haqiqati naw'un min muadati llahi, hasadi kiuhakika nsampuli katika uadui wa mtu kumpiga vita Allah. Jua maskini wa mara nyingi hatufahamu kwa nini. Fa innahu yakrahu ni'mata Allahi ala abdihi, kwa sababu hasidi huwachukia neema ya Allah kwa mja wake. Waqad ahabbaha Allahu, na Mungu kaipenda ile neema kumpa ule mja wake. Wa ahabba zawalaha, na hasidi akapenda ile neema imuondoke. Mungu apenda, hasidi apenda iondoke. Wallahu yakrahu dhalika, na Mungu achukia hilo, Mungu achukia isiondoke. Fahuwa mudhaddun lillahi, hasidi siku zote huko kinyume na Allah. Sikia maneno wanavyoni waheshimiwa. Fi qadaihi, katika qadha yake, qadha ni ile hukumu aliyoipitisha Mungu. Wa qadarihi, na katika qadari yake ile alivyomkadiria mja wake. Wa mahabbatihi, na katika mapenzi yake Mungu alivyompenda mja wake. Wa karahiyatihi, na kutukia kwake. Walidhalika, kwa sababu hiyo, kana iblisu aduwahu haqiqatan, Iblisi amekuwa ni adui wa Mungu hakika. Limadha? Lianna dhambahu kana an kibrin wa hasadin, kwa sababu dhambi zake zilitokamana na kiburi na hasadi. Haya ni maneno ya Ibn al-Qayyim al-Jawziya fi kitabihi al-Qayyim al-Fawaidi safha 158. Sasa mmoja kwenye kutufafanulia hii aya asema hivi: idha kanat al-khamru umma al-khabaithi, pombe ikiwa ndio mama ya machafu, ikiwa pombe ndio mama wa mambo machafu, fa innal hasada huwa abul khabaithi, basi hasadi ndio baba wa mambo machafu. Ikiwa pombe ni mama wa mambo machafu, basi hasadi ni baba wa mambo machafu. Wa sayyidul kabair, na ndiye bwana wa madhambi makubwa. Sayyid al-kabair, madhambi makubwa, kiongozi, bwana mkubwa wake ni hasadi. Kwa nini? Fahuwa dafi'un likulli shari, hasadi ndiyo inaoleta kila shari. Shari zote hizi mnazoziona usifikiri kitu kingine, ni hasadi tu. Wa tariqun likulli jarimatin wa munkarin, na hasadi ndiyo ndia ya kila jarima, kila dhambi na kila munkar, kila jambo la makatazo. Barabara yake ni nini? Hasadi. Hasadi huleta mambo mengi sana, lakini acha mambo ya wanavyoni. Mimi nitatafsiria wanavyoni, sisi wenyewe ndio tutajigawanya, au sio? Kujigawanya, kila mmoja atajielewa, au sio? Husemi we wetavumilia, lakini itakuwa wajielewa kwamba hapo hiyo point yaniingia. Useme usiseme, uvumilie usivumilie, kwa sababu huu ni ugonjwa wa mujtama. Na nimesema kwenye ugonjwa wa hasadi hakuna mashehe, hakuna walimu, hakuna wanafundi, hakuna mameneja, hakuna maraisi, hakuna maminista, hakuna wasomi wa Qurani, hakuna mahafidhi wa Qurani.
Huu ni ugonjwa shai, kwa sababu asingeutaja Mungu kisha akautia kwenye kitengo cha kujikinga na shari. Sisi ona kujikinga na shari ni kujikinga na shetani tu. Kwa nini iwekwe wa min sharri hasidin idha hasad? Ni kwa kuwa huu ni ugonjwa wa mujtama, hadha maradhul mujtama, hakusalimika. Na ntawapa kumbukumbu za maneno yategemewa ya kwamba hakusalimika mtu isipokuwa alorehemewa na Mungu. Wala adalla ala dhalika, sikia wanavyoona wanasema hakuna lenye kujulisha zaidi hilo mimma husila libnai Adam, kushinda yale yaliyopatikana kwa watoto wawili wa Adamu. Yatosha kwamba hasadi komesha. Haithu taharakat awamilu lhasadi, kwa namna ambavyo zilitaharaki vitendakazi vya hasadi, fi nafsi Qabila, kwenye nafsi ya Qabila, dhidda akhihi Habila, kinyume na ndugu yake Habil. Wa hamalahu lhasadu, hasadi ikampelekea ala ihlaki nafsihi, juu ya kuiangamiza nafsi yake, biqatli aqrabi nnasi ilaihi, kwa kumuua karibu zaidi wa watu kwake. Waswara imaman likulli qatilin bighairi haqqin, akawa ndiye imamu sasa, kiongozi wa kila muuaji bila haki. Kila anayeua bila haki kiongozi wake ni huyu mtoto wa Adamu. Wabaa biwizri hadhihi aljarimati shanaa, akarudi na dhambi la kosa hili ovu. Wa wizri man amila biha, na dhambi za kila mwenye kutenda kosa hilo, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya Kiyama. Yaqulu al-Mustafa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, la tuqtalu nafsun dhulma, haiuliwi nafsi kwa udhalimu. Mtu hamuui mwenzake kwa udhalimu, illa kana ala ibni adam al-awwal kiflun min damiha, isipokuwa huwa kwa ule mtoto wa kwanza wa Adamu una fungu lake. Kwa nini? Liannahu awwalu man sanna alqatla, kwa sababu ndiye wa kwanza aloweka suna ya kuua bila ya haki. Kifo cha kwanza katika dunia kilipatikana bila haki, na kifo cha kwanza katika dunia kilipatikana kwa dhuluma na kwa hasad. Hii ni hadithi namba 3157 kwa Bukhari, Sahihu Bukhari, na namba 1677 kwenye Sahihu Muslim. Ndipo baadhi ulama wakasema hivi baada ya haya, wa min sharri hasidin idha hasad, alhasadu awwalu dhanbin usiya Allahu bihi fi samai. Baadhi ulama wanasema hasadi ndizo dhambi za kwanza alizoasiwa Allah mbinguni. Wa awwalu dhanbin usiya bihi fil ardi, na ni dhambi za kwanza alizoasiwa Allah ardhini. Dhambi za kwanza aloasiwa Mungu mbinguni, dhambi za kwanza alizoasiwa Mungu ardhini. Fa amma fi samai, ama mbinguni aliasiwa vipi kihasadi? Fahasadu iblisa li adama, ni uhasidi wa Iblisi kwa Adamu. Umira bisujudi li adama faaba wastakbara wa kana minal kafirin. Wa amma fil ardhi, ama hasadi ya kwanza ardhini, fahasadu Qabila lihabila, ni hasadi ya Kabila kwa Habil, mtu kumuua mwenzake. Haya tutayapata wapi? Tutapata kwenye juzu ya kwanza safa 191 mpaka safa 192 katika Tambihul Ghafilin. Tuyapate tena kwenye juzu ya kwanza safa 409 katika Bahjatul Majalis. Tuyapate kwenye juzu ya 5 safa 251 katika Tafsirul Qurtubi. Tutapata haya maneno. Wal haqiqatu, na uhakika, anna alhasada khuluqun fitriyun markuzun fi nafsi kulli insan. Umeona hapo, kwa kuwa hakusalimika mtu. Hasadi uhakika ni khuluki za kifitra. Kuambiwa ni khuluki za kifitra ni umbile uliopewa, isipokuwa tutagawanya mambo.
Sote mahasidi, sote mahasidi, sote mahasidi, sote mahasidi. Hivi hapa tulivyokaa msikitini si pia mahasidi? Isi hapa tulivyokaa msikitini isi pia mahasidi. Mahasidi vipi? Sikiliza dondozi za wanavyoni. Hake usitoke ukasema kwamba kwa leo tumetukanwa. Alhaqiqatu anna alhasada khuluqun fitriyun markuzun fi nafsi kulli insan. Hasadi ni tabia ya kiumbile ilorakiziwa na kuthibitishwa kwenye nafsi ya kila mwanadamu. Sasa nitakavyoeleza kwenye bahthi wa min sharri hasidin idha hasad, jigawe uko kwenye hasadi gani kati ya hasadi aina mbili. Tukipata hasadi hizo aina mbili, ni kweli ni amrun fitriyun, hakuna ambaye si hasidi, isipokuwa ni uhasidi gani utakiwao uwe nao na ni uhasidi gani ulokejeliwa hutakiwi uwe nao basi. Lakini hata huo unaotakiwa utakuwa unao, ni Mungu ameridhika nao, lakini pia ni nini? Ni uhasidi. Tayeb. Ibn Abdul Barri katika At-Tamhid juzu ya 6 safha 124 mpaka 126, na katika Bahjatul Majalis juzu ya kwanza safha 407, anil Hasan al-Basri qala, sikia Hasan al-Basri, laysa ahadun min waladi adama illa waqad khuliqa ma'ahu al-hasadu, hakuna yoyote katika wana wa Adamu isipokuwa ameumbiwa hasadi pamoja naye, isipokuwa ni hasidi. Faman lam yujawiz dhalika ila albaghi wadhulmi, iwapo hatekiuka mpaka kwa hiyo hasadi kwenda kufanya uovu na dhuluma, lam yatba'ahu minhu shay, hafuatiwi na jambo lolote, kwa sababu ni hasadi iliyokubalika. Na ili usalimike na haya au uwe nayo sio aliyoikejeli Mungu, ni moyo wako uwe na sifa za alqalbu salimu, uwe ni alqalbu salimu. Na hapo ndipo penye tatizo, sio? Tatizo liko kwenye alqalbu salim. Hama tatizo tulionao wote ni huu ndani wa moyo, au sivyo jamaa? Hapa ndipo penye matatizo ndani, usalama wa moyo, kwa sababu wewe hujui usalama wangu wa moyo, wala mimi sijui usalama wako wa moyo. Mimi nitajua udhahiri wako nje, undani wako mimi siujui, au sivyo jamaa? Hakuhukumu kwa udhahiri uzuri wako, niichomoe kwa kukutumikia, kwa kuwa ni mzuri kiudhahiri, lakini kumbe moyo wako mbanda la makaa. Hapa ndipo penye matatizo ndugu zangu ni katika imani. Ndipo ikawa Mungu haangalii sura za mtu, kwa sababu sura zina tasano. Tasau ni mtu akakuektia, akajifanya, au sivyo? Na ukijifanya imitakwambia ni nzuri, lakini uzuri wa mtu moyo wake. Ndipo ikawa hata kupofoka kwa mato si ila wala si aibu, lakini ila na aibu na uchafu na udhia uko kwenye upofu wa moyo, na zote hizi ni fiqh la Qur'an, au sio? Nasalullah salama. Sisi tuhukumianeni kidhahiri tu. Ukinijia kwa uzuri ni nzuri, takupokea kwa uzuri. Ikiwa moyo wako mbanda, siku ya kiyama ni yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Sasa ili uepukane na hasad mpaka upache alqalbu salimu. Walqalbu salimu huwa alladhi salima min jamii amradhi alqulub, moyo ulosalimika ni ule ulosalimika na maradhi yote ya nyoyo. Ehe, angalia mimi na tafsiri tu. Ulosalimika na maradhi yote ya moyo, mina shirki, kutokamana na ushirikina, washaki, kutokamana na shaka, jitu la shaka nyingi, ni jitu una yakini we. Na jitu ikiwa ni jitu la shaka nyingi, mara nyingi huwa na suu dhanni, havina husnu dhanni, yeye huwa suu dhanni tu. Akidaro hawa mbona wamekaa huzungumza hivi, hunizungumza mimi. Ukimpicha kidogo, mbona hawa hupicha huzunguka kwa kuzunguka, hunichunguza mimi.
Hatari sana. Na yote hii ntiba ni hatari ya ugonjwa wa uhasidi. Washubhati, na shubha, shubha jitula shaka shaka limekaa masaa 24 shaka tu, akiwa una lake ulifanya, ukimpicha tata lake hivyo kuangalia mbona amepicha, ni hatari. Wazaighi, na upochofu, wanifaki, na unafiki, akidhihiri kwako dhihiri mwingine waliyu min auliya illah, lakini fi qalbihi subhanallah malakun karimun fi madhharihi shaytanun rajimu fi makhbarihi idha laqiyaka laqiyaka biwajhi Abi Bakr as-Siddiq wa qalbi Abi Lahabin. Walhasadi, na hasad, walujbi, na ujbu, kujiona, kujisikia, walkibri, na kibri, waliradati alfasida wa ghairiha, na matakwa na nia mbovu chafu chafu na mengine yote yamekusanyika kwenye moyo wake. Hayo yakikusanyika kwenye moyo ndio mvurugo na uvundo wa hasadi. Nasalullah salam. Qala Ibn al-Qayyim fi al-Jawab al-Kafi, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika al-Jawab al-Kafi safha 84 asema alqalbu salimu, moyo ulosalimika, huwa alladhi salima min ashirki, ni ule ulosalimika na ushirikina. Walghilli, na ghilli ile tunaosema siku rabbana wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, usijalie Mungu wetu kuwa na ghilli, kuwa na michuki, kuwafanyia michuki waumini. Siku zote twaomba, na siku zote kwenye khutba ya pili khatibu akitoa dua hutuambia rabbana fir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu. Walhiqdi, na hiqdi, walhasadi, na hasad, washuhi, na shuh, ubakhili wa kupicha kiasi, walkibri, na kiburi, wa hubbi dunya, na kuipenda dunia, wariyasa, na kupenda ukuru. Kuna wachu maradhi, kuna wachu ugonjwa wao ni ukuru tu, ukuru tu. Ukitoka salama yako ndo mwambia basi sinitukulie chuki, shika ikicheo uwe ni nkuru, basi tapacha salama na. Lakini ukinyima ukuru sallallahu Muhammad sallam, hakuketiki kwa wasu kikwechu wala hakuketiki kwa udhia, ni ugonjwa huo. Fasalima min kulli afatin, mtu huyu akasalimika na kila maafa. Tubiduhu min Allahi, maafa ya kumweka mbali na Mungu. Wasalima min kulli shubhatin, akasalimika na kila shubha. Tuaridhu khabarahu, ya kupinga habari yake Mungu. Wa min kulli shahwa, akasalimika na kila shahawa, matamanio. Tuaridhu amrahu, ya kupinga jambo lake Mungu. Wasalima min kulli iradatin, akasalimika na kila nia. Tuzahimu muradahu, ya kuweza kupinga makusudio yake. Wasalima min kulli qati'in, akasalimika na kila chenye kukacha na mwenye kukacha. Yaqta'uhu, ya kumkacha yeye, anillahi, kumkacha na Mungu. Fahadha alqalbu salimu fi jannatin muajjalatin fi dunya, moyo huwa salama basi itaweko katika bustani la haraka ya dunia hii. Wa fi jannatin fil barzakhi, na aweko kwenye janna bustani ya maisha yake ya kaburini, baina dunya wal akhirah. Wa fi jannati yaumil miadi, na apate pepo bustani siku ya maagizo. Huu ndio alkalbu salim. Salamatul qalb, ufafanuzi wa wanavyoni katika min sharri hasidin idha hasad, asema salamatul qalbi min alhasadi wa ghairihi min amradhi alqulubi, ni kusalimika moyo na hasadi na mengineo na maradhi ya nyoyo. Kusalimika moyo na hasadi na mengineo katika maradhi ya moyo, hiya sababu najati wal falahi yaum alqiyama. Yaum alqiyama ni sababu ya kuokoka na kufaulu siku ya kiyama. Wataka kufaulu siku ya kiyama? Sive hasidi. Wataka kufaulu siku ya kiyama? Sive na ghili, ukawa una miji ghili yako kuntukulia mwenzako ghili ghili ghili. Yaqulu Rasulu sallallahu alaihi wasallam likulli shay'in lahu saqala wa saqalatul qulubi dhikrullah, kila kitu kina kisafisho chake na kisafisho cha moyo ni kumtaja Mungu. Walaysa hunaka dhikrun akbar wa a'zamu min alquran, inna nahnu nazzalna dhikra.
Sasa ukitaka kusafisha moyo wako na ghili ya mwenzako, isafishe kwa Qur'ani. Shika mswafu usome ili uchakase ghili zako. Ama ni hafidhi, isome kwa kuhifadhi kwako, uchakase zile ghili zako, kwa sababu ghili zitakupeleka kwenye uhasidi. Wa min sharri hasidin idha hasad. Kwa hivyo kusalimika moyo na hasadi na mengineyo kutokamana na maradhi ya nyoyo, basi ni sababu ya kuokoka na kufacha falahi siku ya Kiyama. Faqala, ndipo Mungu akasema kwenye 88 mpaka 89 katika suratu Shuara, yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allaha biqalbin salim. Hiyo si siku ya kombozi, kujikomboa kwa viwango. Hatujikomboi siku ya Kiyama kwa viwango. Mimi siwezi kujikomboa siku ya Kiyama kwa kiwango nilicho nacho cha elimu, wala siwezi kujikomboa kwa kiwango cha mali, wala siwezi kujikomboa kwa kiwango cha mansab, cha cheo. Hapana. Yauma la yanfa'u malun wala banun, ni siku ambao hayafai mali wala watoto. Illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa kwa alokuja kwa Mungu na moyo salama, moyo safi. Shuara hiyo. Ndipo Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu akasema, sikilizeni maneno, Qur'ani mbahari, Qur'ani mbahari, utakavyoitafsiri na utakavokaa kuifanyia bahthi aya moja, yalokuponyoka mengi kuliko uliyoyapata kwa kipande tu cha aya. Sikiliza Abdullah ibn Mas'ud asema, la tuadu ni'amallahi, musizipige vita neema za Mungu. La tuadu ni'amallahi, musizipige vita neema za Mungu. Wa min sharri hasidin idha hasad. Qila lahu, kukasemwa kuambiwa Abdullah ibn Mas'ud, wa man yuadi ni'amallahi, na nani anayepiga vita neema za Mungu? Nani anayepiga vita neema za Mungu? Akajibiwa, na alojibu ni Abdullah ibn Mas'ud, na alifikiria hili jawabu kwa kumfikiria Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud tilmidhu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni mwanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akajibu, alladhina yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli, kupiga vita neema za Mungu kwa wale ambao wanawahusudu watu kwa walichopewa na Allah kutokamana na fadhila zake. Hela Mungu amenipa fadhila na Mungu amekupa fadhila, kero ulilonalo lenda kazi gani? Udhia ulionao mbwa kazi gani? Mungu amempa, nawe takupa kwa lengine. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuonyesha la kufanya, badala kumwangamiza mwenzako kwa uhasidi kwa alichonacho, akatupa barabara. Barabara gani? Isikilizeni Qur'an. Lakini katika wenye kuifafanua min sharri hasidin idha hasad, katika baadhi ya vitabu vya kutoka kwa Mungu, katika baadhi ya vitabu vya kutoka kwa Mungu, ina maana hata isiyokuwa Qur'ani, kwenye vitabu vingine vya kutoka kwa Mungu pana haya yanayofuata: alhasudu aduwu ni'mati, hasidi ni adui ya neema zangu, Mungu asema. Mutasakhitun, ni mwenye hasira. Ghairu radhin biqismati, haridhiki na kigao changu, vile nilivyogawanya haridhiki. Hasidi katika baadhi ya vitabu. Ndipo Allah tabaraka wa taala akakataza hasadi, kisha akatupa njia, ndiyo hii hapa kwa mujibu wa 32 Suratun Nisa, wala tatamannau ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd, na wala musitamani fadhila za Allah alizowapa baadhi yenu kuliko wengine. Musitamani. Kutamani vipi? Musitamani kuondokewa na fadhila za Allah aliyofadhili baadhi yenu kuliko. Mungu hufadhilisha anachokitaka na anayetaka juu ya mwingine. Wala yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Hufadhilisha katika miezi aitakao, akafadhilisha katika siku azitakazo, akafadhilisha katika vipindi avitakavyo, akafadhilisha katika mitume aitakao, Akafadhilisha katika vitabu avitakavyo, akafadhilisha katika malaika avitakavyo, au sivyo? Wa huwa fa'alun lima yurid wala yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun. Hufadhilisha anayetaka na hutufadhilisha sisi kwa sisi mpaka katika ruzuku, au sivyo? Kwa mujibu wa Qur'an, huwafadhilisha baadhi yenu kwa baadhi katika mapato pia. Kuna ambao wasaahu Allahu fi rizqihi, kuna ambaye dhayaqahu Allahu fi rizqihi, ili atupe dira. Yule ambaye amefanyiwa wasaa katika riziki zake amshukuru Mungu, na yule ambaye amedhikiwa tu katika riziki zake pia amshukuru Mungu ala kulli hal. Yule aseme alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, na huwa alodhikiwa aseme alhamdulillahi ala kulli hal, asiseme rabbi ahanan. Kwa nini Mungu hapa mwenyewe sema musitamani alichofadhilisha Allah kufadhilisha baadhi yenu kuliko wengine? Kwa nini? Lirijali nasibun mimma iktasabu, wanaume wanafungu walivyovituma. Mwanamume ana fungu lake kwa alichokituma, ale alichofanyia kazi, mfungu lake ni bidii yake aliyoifanya kwa kuandama sababu, na Mungu akamfungulia milango ya kheri. Walinisai nasibun mimma iktasabna, na wanawake wanafungu walivyovituma. Ehe, sasa wewe mwanga huyu ana kazi aliyoifanya, mwafumu, huyu ana kazi aliyoifanya, Mungu akampa fungu lake. Na mwanamke ana kazi aliyoifanya akapewa fungu lake. Wewe hukumuiga mwanamume mwenzako, hukumuiga hata huu mwanamke dhaifu kuliko wewe, ukawa uko kando, huhusudu huku na kuhusudu huku. Mungu kakupa dira gani? Kakwambia usiwe hasidi, wasalullaha min fadlihi, na nyinyi mahasidi muombeni Mungu fadhila zake. Fadhila za Mungu ni nyingi. Kiwa huyu amempa na wewe ni mja wake, muombe atakupa. Bora tu iwe kwa mikondo na mbinu na masharti aliyokuwekea katika kutaka mambo, Mungu atakutekelezea. 32 Suratu Nisa. Wa min sharri hasidin idha hasad. Qala al-Imamu Shafi'i rahimahullah. Sikilize maneno ya Imamu Shafi. Maneno ya Imamu Shafi, Imamu Shafi katika diwani lake, ukilifungua diwani, diwani ni njitabu kana ule mfano wa ntabu wa posta, diwani mwanzo mpaka mwisho, maneno ya hikma na mikuki tu wa mashairi na maneno ya busara ya hali ya juu. Imamu Shafi alikuwa nao hodari sana. Usikilize hapa, sema kullu al-adawati qad turja mawaddatuha illa adawatu man adaka an hasadin. Uadui wote hakika hutarajiwa mapenzi yake, hata ukafanyiwa uadui namna gani, lakini pana matarajio ya mapenzi. Illa adawatu man adaka an hasadin, isipokuwa uadui walokufanyia uadui wewe kwa hasadi, hapo hakuna mapenzi. Shika laini zako. Mtu alokufanyia uadui kwa uhasidi, muate na barabara zake, na wewe angalia shughuli zako. Lakini mengine yote yatarajiwa mapenzi, au sivyo? Waweza ukanifanyia uadui, hatimaye tukanena tukawa na mapenzi. Isipokuwa alokufanyia uadui wa uhasidi, sitarajie mapenzi. Kwa nini? Haya maneno ya Imamu Shafi ni maneno ya kina. Kwa nini uadui wote mimi katarajia mapenzi, ila uadui wa alionifanyia hasidi? Kwa sababu kila akiniona hataacha kuiona neema nilionayo. Kwa hivyo siku zote itakuwa hasidi yangu. Kila akiniona huona kinkeracho, kile ambacho hakipendi. Sasa siku zote sipati mapenzi kwake. Na akinifanyia mapenzi, ndugu zanguni, nasherehesha tu kukurubisha maana. Na akinifanyia mapenzi huitwa ataswanuu, kujifanya mwema kwangu, lakini ni hasidi yangu. Nasalullah salam. Haya ni maneno ya Imamu Shafi kwenye min sharri hasidin idha hasad. Abu Tammami, sikiliza Abu Tammami na yasema, asemaje? Sema maneno wa idha arada Allahu nashra fadilatin tuwiyat ataha laha lisana hasudin laula ishti'alu an-nari fima jawarat Ma kana yu'rafu tibu arfi ludi laula takhawufu lilawaqibi lam yazal lilhasidi nu'ma ala almahsudi. Maneno makali ya Abu Tammam asema, wa idha arada Allahu nashra fadilatin, Mungu akitaka kulieneza jambo lake bora. Angalia maneno haya, yani kiufupi Qurani ikitafsiriwa na ukishika dondozi ya wanavyuoni waheshimiwa wanaotutafsiria kwa kheri hii Qurani, wewe utafikiri mambo yote yalazimiana na wakati tulionao na mambo yote yahusiana na sisi watu kwenye maisha tulionao. Angalia mambo. Wa idha arada Allahu nashra fadilatin, atakapo Mungu kukieneza jambo lake la fadhila, jambo bora, taka kulieneza jambo lake ambalo ni jambo bora, tuyat, ambalo limefungika halienei, ataha laha lisana hasudin, hulipa nafasi ya ndimi za mahasidi. Ya salam, umeona jambo halijulikani, pengine hakijulikani lile jambo lako. Sasa Mungu ataka kulieneza, maanake limefungika fungika, hulipa nafasi ya ndimi za mahasidi. Sasa ndimi za mahasidi watausudi, wakiusudu, pala fulani kuna kadhaa, pana fulani kumejengwa kadhaa, kutakuwa usikika, au sio? Kutasikika, utasikika, utasikika kupitia kwa uhasidi wako. Umefanya jambo, umeliadvertise wewe kwa sababu ya uhasidi wako. Maneno ya nani? Jambo ikiwa limefinyika, basi Mungu hulitolea nafasi ya ndimi za mahasidi, wakalinena pale ni hivi, wale ni hivi, kumbe ile ndio waitangaza. Hebu twende. Laula ishtialu nari fi ma jawarat, lau sikuwaka kwa moto kwa vitu vilivyo karibu, lau sikuwaka kwa moto kwa vitu vilivyo karibu, vikunikuni vilivyo karibu, lau sikuwaka moto kwa vitu vilivyo karibu, makana yurafu tibu arfi ludi, isingejulikana harufu nzuri ya kipande cha udi. Sikia maneno haya. Moto ulipowaka kwa vipande pande hapa, ndipo ukajua mbona kwenye moto huu pia kuna na harufu nzuri. Ukaanza kufanya inspection zako pale, mara ukapacha kipande na hichi pia kimewaka, kumbe ni kina harufu nzuri. Mashallah. Kisha akasema laula ishtialu nari fi ma jawarat ma kana yurafu tibu arfi ludi laula takhawufu lilawaqibi lam yazal, lau si takhawuf, kuwa na hofu wa mwisho wa mtu mwisho wake, lam yazal lilhasidi nu'ma ala almahsud, hatoacha kuwa hasidi kuwa na neema kwa mwenye kuhusudiwa, lakini mwisho wake ni muovu, hana neema atakoipata. Atapata utajiri tu, kila akivonacho kukikodolea mato na kila akivonacho kutoa ulimi wake wa kukikashifu, kumbe nchangazo wa kukichangaza. Ya salam. Wa min sharri hasidin idha hasad. Hebu sasa twende kwenye Mahmudul Warraqi. Sikilize Mahmudul Warraqi anavyosema, a'taitu kulla nnasi min nafsi ridha illa alhasudu fa innahu a'bai ma inna li dhanban ilayhi alimtuhu illa tadahura ni'mati rrahmani wa aba fama yurdhihi illa dhullati wa dhihabi amwali wa qat'i lisani. Haya ni maneno ya Mahmudul Warraqi kwenye wa min sharri hasidin idha hasad. A'taitu kulla nnasi min nafsi ridha, nimewapa watu wote nafsi yangu ridhaa. Kwa maana Mahmudul Warraqi asema hii nafsi yangu nimeifanya iwe na ridhaa na watu wote, ajaye kwangu humridhia, kamwamini, kampenda. Illa alhasudu fa innahu abai, vote niliwaparadhi na vote waliniridhia, isipokuwa hasidi ndiye nzigo kwangu na ndiye mwenye matatizo kwangu. Kwa nini? Ma inna li dhanban ilayhi alimta, sina mimi dhambi nilomfanyia, mimi sina dhambi nilizomfanyia hu hasidi, lakini illa tadhahura ni'mati rrahmani, isipokuwa kudhihiri neema za Rahmani kwangu. Ile neema za Rahmani kudhihiri kwangu, Basi ndilo kosa langu kwake. Wa aba, akakataa. Fama yurdhihi illa dhullati, halinridhi yeye isipokuwa udhila wangu. Kila akisikia mmedhalilika, kila akisikia anatajwa tajwa kiuovu, amenichangaza katika nchaa, ametoa, basi hiyo ndio furaha yake. Wadhihaba amwali wa qat'i lisani, na furaha yake ni ikiwa na mali, mali yangu yaende na ulimi wangu usitajike tena, niwe hutajika kwa uovu tu. Mwasemaje maneno kama yakitafsiriwa, jamaa hawajihisi kuwa sisi na alona ugonjwa ho hajihisi kwamba kwa hapa sikutoka, niko yuani, niko kwenye jarifa hapa. Naam, hata Qurani tutie kwenye majarifa, uingie ili utoke kwenye uovu kwa kutukua tiba kwa Qurani. Wa min sharri hasidin idha hasad. Qala almutanabbi wa adhlamu ahli dhulmi man bata hasidan liman bata fi ni'maihi yataqallabu. Dhalimu zaidi katika watu wa kudhulumu ni alolala akiwa ni hasidi, alolala akiwa ni hasidi. Liman bata fi ni'amihi yataqallabu, kuva hasidi kwa alolala na neema zake akawa anageuka geuka. Mtu amelala kwake hugeuka geuka na neema alizoneemesha Mungu, na wewe umelala kwenye rumu yako na milima ya uhasidi. Adhlamu ahli dhulm. Haya ni maneno ya Mutanabbi kwenye wa min sharri hasidin idha hasad. Waqila, na kumesemwa, wa kullun udawihi ala qadri daihi. Sikia maneno haya, wa kullun udawihi ala qadri daihi siwa hasidi fahiya allati la analuha wa kaifa yudawa almar'u hasidin wa kaifa yudawa almar'u hasidu ni'matin idha kana la yurdhihi illa zawalaha. Mashallah. Wa kullun udawihi ala qadri daihi, wote huwatibu kulingamana na ugonjwa wake. Sikia, min sharri hasidin idha hasad, wanavyoona wanavyozunguka. Wote ninawatibu kwa kiasi cha ugonjwa wake, si wa hasidi, isipokuwa hasidi yangu. Fahiya allati la analuha, ndiye ambaye simpachi tiba yake, sipachi. Kwa nini sipati tiba yake? Wa kaifa yudawa almar'u hasidu ni'matin, iweje atibiwe mtu wa hasidi ya neema, idha kana la yurdhihi illa zawalaha, ikiwa halimridhi yeye isipokuwa kuondoka kwa ile neema, utampa tiba gani mtu kama huyo? Wa min sharri hasidin idha hasad. Qala alfaqihu Abu Layth Samarkandi rahimahullah. Msikize huyu Abu Layth Samarkandi asemaje? Asema yasilu ila alhasidi khamsu uqubatin qabla an yasila hasaduhu ila almahsudi. Abu Layth Samarkandi asema humfikia hasidi mambo matano kabla hasadi yake kumfikia mwenye kuhusudiwa. Mambo gani? Aulaha, la kwanza, kabla ya hasadi haijamfikia ulomuhusudu, Abu Layth Samarkandi asema ghammun la yanqati. Kwanza, jambo la kwanza, hufikiwa na dhiki isokatika. Ile hasadi hajaitoa kukufikia, la kwanza ni lalomfikia ni dhiki zisizokatika. Siku zote takuwa una dhiki. Na wallahi mtu ikiwa ni hasidi, ni Mungu amuondoshee, ikiwa ni kheri kuondokewa, au sio? Mungu amuondoshee ikiwa ni kheri. Ikiwa ni kheri, wewe Mungu ndio ajua kheri yake. Kubaki vile ni hasidi, basi na sisi tutakuwa kwenye defense yako, au sivyo? Maanake ni hatarisha. Sasa huwa na ghamu tu siku zote, ndhiki za roho, hakunduki wala hatononeki wala hana furaha hata za uso, ndhiki tu. La kwanza humfika yeye kabla hasadi haijamfikia kwenye kusudi. La kwanza. Tupe lengine ya Samarkandi. La pili, musibatun la yujaru, kabla hasadi yake haijakufikia yeye hufikiwa na nsiba asoajiriwa, asoujuriwa, asopewa ujra. Hupewa nsiba ambao hauna ujra. Kwa nini kupewa nsiba ambao hauna ujra? Manake ana nsiba hudhikika. Kila akiniona akiweko stage pale ataka kwenda town, akipeleka jito mimi humpita na gari. Ni nsiba si nsiba? Au sivyo jamaa? Haya, akija akiketi barazani pale, Akinipita hapo nipita mmepiga kanzu wangu na kofia yangu wazito vizuri, nsiba sinsiba la pili hilo. Kwa hivyo hana umakinifu. Na alhamdulillah kwetu sisi venye kuhusudiwa na ive ntunu na furaha tukipacha haya, tukinsikia kwamba kuhasidi usononeka, huo ukiendelea zidi kuendelea ili azidi kusononeka, mwana kusononeka. Hilo ni la pili. La tatu, madhammatun la yuhmadu alayha, hupata kejeli na matukano ambao hakuna sifa. Maanake kuna watu wenye kheri na wewe, mtu akikuona wewe una kheri basi kwamba mashallah, Mwenyezi Mungu anjaze kheri, Mwenyezi Mungu anzidishie. Kupata kwake ndio kupata kwetu, kufanikiwa kwake ndiko kufanikiwa kwetu, kupanuka kwake ndiko kupanuka kwetu Waislamu. Taka hivyo, ukiona kheri ifurahikie ile kheri. Lakini sasa kama hukuifurahikia hupata kejeli, kwa sababu kuna ambao Mungu amewatia roho ya furaha. Basi akikusikia wewe una dhiki atakwambia, ah Sheikh, lakini mbona wewe una dhiki kwa jambo la kheri? Kwani ile anoifanya fulani nshari ama ni kheri? Sasa mbona nshari, mbona una dhiki? Mkionekana mkimuikutie tu kana ndiva, ha? Au kana mlopigwa na mvua ya kusi. Kumbe ni udhila hupata kwa mujib wa Abu Laythi Samarkandi kwenye wa min sharri hasidin idha hasad. Warabiuha, jambo la tano analolipata, sukhtu rabbi jalla wa ala, hasira za Mungu, anana hasira za Mungu. Wa khamisuha yughlaqu anhu babu tawfiki, nchu hasidi hufungiwa mlango wa taufiki, hapati taufiki. Wallahi, ikiwa ni mfanyi biashara ni hasidi, hupati taufiki kwenye biashara yako. Ikiwa mwendeshaji gari ni hasidi, hupati taufiki kwenye udereva wako. Ikiwa mwalimu usomesha ni hasidi, hupati taufiki katika nini? Katika kazi yako. Wallahi billahi tallahi, sikufanisha maneno, ni haya ninayoyatafsiri. Hupati taufiki ukiwa vyovyote utakavyokuwa, maadamu una kitu kinachoitwa hasidi, hupati taufiki. Na ikiwa mwalimu ni hasidi, hutoi mwanafunzi hata mmoja, na ukintoa mwanafunzi atakuwa mwanafunzi feki, huntoi mwanafunzi. Ikiwa ni hafidhul Quran una hasadi, huntoi hafidhi hata mmoja, huntoi hafidhi. Ikiwa mwalimu tu hivi hivi wa mayaka yaka na elimu nyingine una uhasidi, hunsomeshi yoyote, akawa mwanafunzi akasema mimi nilisomeshwa na fulani, na mtu akaridhika mmesomeshwa na fulani. Wafikiri hasadi ni mgonjwa mdogo mpaka Mungu kusarsili kusema wa min sharri, jikinge kwa kusema min sharri hasidin idha hasad. Hata hivi kutoinua pua kwetu na kutoendelea hivi kwa Waislamu, wallahi billahi, pengine ni hasadi nyingi zilizoko kwetu. Hizi hasadi zimekuwa mpingamizi kubwa sana. Muislamu maskini hainui kitwa kwa mwenzake Muislamu, hainui kitwa. Akitaka kufanya hili tomo, akitaka kufanya hili ijiwe, si ijiwe hili, ijiwe la ulimi la hasadi. Akifungua pengine kibiashara kidogo tutakutaraza kinini tomo. Allahu akbar. Kwa nini tusiseme min sharri hasidin idha hasad? Na sisi pia tuweza kuwa mahasidi. Mwenyezi Mungu atuepushe na hasad. Mimi kama mwalimu naweza kumuhusudu mwanafunzi wangu. Kuna kumbukumbu katika vitabu, kamuona mwanafunzi namna anavyokuja likabana kwenye kifua, mara mwanafunzi akawa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hana lolote. Na tumeona hayo, tumeona ambao walikuwa wakishine kwenye masomo yao, maskini wamerudi nyuma kweli kweli kwa magonjwa ambao hayawatoki nini, pengine ni hasadi za mwalimu. Tumeelewana vizuri sana. Nasalullah salam. Qala baadhi ulama, ndio baadhi ya wanavyuoni wasema katika min sharri hasidin idha hasad, alhasidu hasidi la yanalu min almajalisi, hapati kwenye vikao vya watu illa madhammatan wa dhulla, isipokuwa madhila na udhalilifu. Wala yanalu min almalaikati, hapati hasidi kwa malaika illa la'natan wa bughdha, isipokuwa lana na bughudha.
Wala yanalu min alkhalqi, hapati kwa makhluki viumbe, illa jazaan wa ghamma, isipokuwa babaiko na dhiki. Wala yanalu inda nazi, na hapati kwenye kutolewa roho, illa shiddatan wa haula, isipokuwa shida na dhiki. Wala yanalu inda almawqifi, hapati mbele ya kisimamo cha hisabu mbele ya Mungu yaumal qiyama, illa fadhihatan wa hawanan wa nikala, isipokuwa fedheha na utwevu na mateso. Maneno ya baadhi ulama katika min sharri hasidin idha hasad, fala takun hasidan, usive hasidi, usive hasidi. Qala Abdullah ibn al-Mughtar rahimahullah ta'ala, asemaje? Alhasidu mughtadhun ala man la dhanba lahu, hasidi ana dhiki na hasira kwa asokuwa na dhambi. Bakhilun bima la yamlikuhu, ni bakhili kwa ambacho hakukimiliki. Talibun ma la yajiduhu, kitaka asichokipacha. Maana pale alipofikishwa mwenzako Mungu alomfikisha, ukitaka kujifikisha kwa mabari na mabavu hufiki. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadli alazim wasalu llaha min fadlihi, na wewe muombe Mungu katika fadhila zake. Wa min sharri hasidin idha hasad. Qala Ibnu Sirini rahimahullahu ta'ala, Ibnu Sirini Mungu amrehemu asema, angalia huyu ni yeye mwenyewe asema, asemaje? Ma hasadtu ahadan ala shay'in min amri dunya, sijamhusudu yoyote kwa chochote katika mambo ya dunia. Kwa nini sijamhusudu yoyote kwa chochote katika mambo ya dunia? Liannahu, kwa sababu yeye, in kana min ahli aljanna, kimuhusudu kwa chochote katika mambo ya dunia, ikiwa mvachu wa peponi, ikiwa ule nilomuhusudu ni mtu wa peponi, fa kaifa ahsuduhu ala dunya, ni muhusuduje kwa mambo ya dunia? Wa hiya haqiratun fil janna, na yeye ni dhaifu katika pepo. Wa in kana min ahli nar, na ikiwa katika watu wa motoni, fa kaifa ahsuduhu ala amri dunya, ni muhusuduje kwa jambo la dunia. Wa huwa yasiru ila nari, na yenda wapi? Hani maneno ya Ibn Sirin rahimahullah katika min sharri hasidin idha hasad. Qala as-salihun, ndivyo vema navo wakatwambia, kafal hasidu madhammatan, hutosha kwa hasidi kuwa matukano. Anna Allaha ta'ala, kuwa tu Mungu aliyetukuka, amarana, ametuamrisha sisi, an nastaidha minhu, sisi tujikinge naye, kama amarana, kama alivyotuamrisha sisi, an nastaidha minashaitani sawaan bisawa, kujilinda kwa shetani sawa kwa sawa. Qala Allahu ta'ala, akasema Mungu aliyetukuka kumwambia Mtume, qul, sema, a'udhu birabbil falaq, najilinda kwa Mola mlezi wa mapambazuko, Mola mlezi wa usubuhi. Min sharri ma khalaq, na shari alivyoviumba, na shari zote alizoziumba. Wa min sharri ghasiqin idha waqaba, na shari la usiku unapofinika. Wa min sharri naffathati fil uqad, na shari la nafsi chafu na roho chafu zinapopuliza kwenye mafundo. Nimetafsiri roho chafu na nafsi chafu ili litengeke kwamba si wachawi wanawake kwa taabiri ya annafathati, kama ilivyo kwenye tafsiri na shari la wanawake wachawi wenye kupuliza kwenye mafundo yake, kwa sababu wachawi wako katika wanaume na katika wanawake. Kwa hivyo tutafsiri al-arwahul khabitha wan-nufusu sharira, nafsi khabithi chafu, na roho zile ambazo ni mbovu, na roho mbovu na nafsi chafu ziko kwa wanaume ndi ziko kwa wanawake, ndipo wachawi wakawa katika wanaume na katika wanawake. Ndio min sharri nafathati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Fakhatama Allahu sura, Mungu akaihitimisha hii sura allati ja'alaha, ambayo ameifanya muawidhatan bidhikri alhasad, ndiyo kinga kwa kuitaja hasad. Wa min sharri hasidin idha hasad. Abdullah ibn Mas'ud kutoka kwa Nabii, rehma za Allah ziwe juu yake na amani, kwenye wa min sharri hasidin idha hasad asema thalathun, mambo matatu, hunna aslu kulli khati'atin, mambo matatu ndiyo msingi wa kila kosa. Fattaquhunna wahdharuhunna, jikingeni nayo na muwe na hadhari nayo. Abdullah ibn Mas'ud kutoka kwa Mtume asema mambo matatu hayo ndiyo msingi wa makosa, jitengeni na kujikinga nayo na muwe na hadhari nao. Yapi ya Rabbi? Iyakum walkibru, na watahadharisha nyinyi na kiburi.
Fa inna iblisa hamalahu lkibru, hakika Iblisi kilimbeba yeye kiburi, ala alla yasjuda li Adama, mpaka simsujudi Adamu. Kwa hivyo natahadharisha na kiburi. Lengine, wa iyakum walhirs, na watahadharisha nyinyi na pupa, pupa ya mambo Kila jambo mpupa tu pupa, liate jambo saa zake bwana, Mungu ajua, na jambo lake kwa Mungu kwa yoyote ni kumfa yakun. Hujatajirika, tulia, poa, omba utajiri wenye kheri na wewe. Na utajiri na ufakiri zote ni katika neema za Mungu, au sivyo? Zote ni katika neema za Mungu. Asema Mungu katika hadithi yake Qudsi Jalil, kuna watu katika waja wangu hawastahiki mpaka mwatajirishe, kiwafanya mafukara wataharibu dini. Na kuna watu katika waja wangu mpaka mwafukarishe, kiwatajirisha wataharibu dini. Mwenechwe, ukibaki kwenye ufakiri wako neema nkubaki kwa dini yako, na ukibaki kwenye utajiri nkubaki kwa dini yako. Mungu ni hakimu, kila kitu kiweka pahala pake. Usipapae kumuona nchu unacho, kwa nini mimi sina? Haipanda ngazi, ondoka nlaumu Mungu, mbona mimi sina, mbona mimi sina. Hataki mwenyewe kukupa, hataki, tanlazimisha. Tusiveni masidi hirs na kutahadharisha na pupa. Fa inna adama, hakika Adamu, hamalahu lhirsu, pupa ndilo lilimpelekea yeye ala an akala min ashajarati, kwenda kula katika ule mchi, fa akhrajahu Allahu min aljanna, Mungu akamtoa peponi. Twende wa iyyakum walhasad, na watahadharisha pia nyinyi na hasadi. La tatu hilo, fa inna ibnai adama, hakika watoto wawili wa Adamu, innama qatala ahaduhuma sahibahu, hakika mmoja wake kamuua mwenzake, hasadan, kwa ajili ya uhasidi. Akhrajahu al-Baihaqi, hadithi ameitoa al-Baihaqi. Walihadha, kwa sababu hii kwenye kufunga wa min sharri hasidin idha hasad, yaqulu Ali ibn Abi Talib, asema Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, thalathun mubiqatun, mambo matatu ni yenye kuangamiza. Thalathun mubiqatun, mambo matatu ni yenye kuangamiza. Lipi? Alkibru, kiburi, ujauri. Hii kujisikia hii jama, ugonjwa huwa kujisikia hatari, humwangamiza mtu. Kiburi, fa innahu hatta iblisa min martabati, kiburi kilimwangusha Iblisi kutoka kwenye daraja yake. Alikuweko kwenye kati ya malaika eti, au sivyo jama? Alikuweko kwenye kati ya malaika. Kiburi, takabur, kujisikia. Tena ndiye wa kwanza katika kumbukumbu ya vitabu alopiga kiasi. Kiasi cha kwanza feki kilitoka kwa Iblisi. Idh amarahu Allahu bisujudi li Adama faqala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Inna awwala man qasa iblisu, wa kwanza alioleta viasi visivyokuwa na msingi ni Iblisi. Kaleta kiasi ubora wa moto kuliko nini? Mafhumu ikhwa? Kiburi kilimwangusha Iblisi kuntoa kwenye daraja yake. Walhirsu, na pupa, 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 mapupa mengi, pupa mingi. Fa innahu akhraja adama min aljanna, pupa lilintoa Adamu peponi. Walhasadu, na hasadi, fa innahu daa ibnu adama ila qatli akhi, lilimpelekea mwana wa Adamu kumuua ndugu yake. Na hasadi nkweli huwa waweza ukawa ni hasidi wa mwenzako ukawa huntafutia mwenzako sababu. Hebu niambie, huntafutia mwenzako sababu? Ye ule mwenye ule unayemtafutia sababu, ye hako kama maskini, uko na shughuli zake, wewe huntafutia sababu. Mara hivyo husikika kwa watu sema kwamba kwa fulani alikuwa akisema kwamba mimi huzunguka zunguka hunzunguka fulani fulani na nitafutia sababu tupigane. Huwa ni uhasidi wa kisampuli gani? Ha? Sasa ndio kwambia hakutoka mtu katika haya isipokuwa kwa alorehemiwa na Mungu. Sasa kabla ya kuhitimisha kwa hii aya, hasadi ni sampuli mbili. Kuna hasadi mbovu ya kutaka nilicho nacho kiniondokee, hata wewe usikipache. Hii ndio hasadi hatari. Lakini kuna hasadi nzuri ambayo inatakiwa. Hasadi gani? Hasadi ya kutamani alicho nacho mwenzako ufanye anavyofanya ama ziada kunshinda anavyofanya. Hii Wanavyoni wameita ingaitwa ghibtwa min babi lhasad, lakin min babi tanafus ala alkhair wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Wanavyoni wakaitia kwenye mkondo. Namuona mwenzangu hupigana katika mambo ya khairi, basi nakatama natamani na mimi niwe kana fulani katika kufanya mambo ya khairi, tusawazike kwenye kufanya khairi, ama niishinde katika kufanya khairi. Ni ghibtwa hiyo, hukutamani muondokee, au sivyo? Hasadi mbovu ni ile ambao umeatama tukanaiteva. Mafhumu? Wewe wataka alicho nacho kikuie ukimize wewe, ama ukitaka kukimiza kisingie kwenye mdomo kikupiche, lakini awe amekikosa na wewe pia hukukipacha. Hiyo ndio hasadi hatari. Ndio hii tulioambiwa min sharri hasidin idha hasad. Mwisho Allah tabaraka wa taala sema wala tatamannau ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd, musitamane kile alichofadhili Mungu kufadhili baadhi yenu kuliko wengine. Lirijali nasibu mimma iktasabu, wanaume wanafungu walivyovituma. Walinisai nasibu mimma iktasabna, na wanawake wanafungu kwa walivyovituma. Na wewe wasalullaha min fadli, pia muombe Mungu fadhila zake. Ukisha kumuomba Mungu fadhila zake, usiketi ukaangika mikono nshaomba. Ukiomba huvuti ukokoti, mbingu haileti dhahabu wala fedha wala dola, au sivyo? Muombe Mungu fadhila zake, kisha andama sababu uende mbio. Na ukiandama sababu za halali, Mungu atakuhifadhi, akuruzuku cha halali na akufikishe walipofika, ama zaidi kushinda walipofika watu. Wa min sharri hasidin idha hasad. Mwenyezi Mungu atuokoe na atuhifadhi na shari la kila hasidi, manake tuna matatizo. Akipenda Mwenyezi Mungu, kesho Ijumaa, juu ya kuwa ni aya ya mwisho hii katika Suratul Falaq, wa min sharri hasidin idha hasad. Lakini kiko muhimu cha kuambatana na hii sura, itabidi pia tukieleze. Basi tuiache hii sura tuende kwenye sura nyingine, na Ramadhani imeisha alhamdulillah. Asbabul hasadi, sababu za uhasidi, wa wiqayatuhu, na kinga zake ni muhimu. Tumeyajua yote hayo. Sasa tutafuteni, huva vipi kweli mtu mpaka akawasidi? Iweje kweli mpaka mtu akawasidi? Tuziandameni sababu, kisha tuanze. Ashaandama sababu lishakuwa hasidi. Kinga za kujikinga na hasadi ni vipi? Tukitoka hapo tutakuwa hata kama hatukuimaliza ufafanuzi wote, lakini kilichopatikana pia itakuwa si kichache. Hapo tutaenda kwenye qul huwa Allahu ahad, na Ramadhani biidhnillah itakuwa ndio hiyo imetuesha. Lakini pia tunamshukuru Mwenyezi, ja'alana Allahu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kwa tulioyazungumza kwa leo kwenye aya ya 5, wa min sharri hasidin idha hasad. Kama una swala uliza. Naam.
Mimi na mke wangu mfanya kazi
Una mke wako fanya kazi. Naam.
na amepewa labda madaraka kufanya kazi, lakini kulingana mimi madaraka sikuyapendelea mimi,
Hukuyapendelea yale madaraka.
sikuyapendelea madaraka yenyewe, kwamba labda yanamfanya atakuwa sasa akienda masafari, akienda mbali. Sasa mimi mke wangu nataka baki hapa hapa, angalia maisha hapa, kile utalipata hiyo hiyo.
Naam.
Sasa nikikataa huwa ni hasira.
Mashallah, neema sual. Swala zuri sana. Mke wako amepata madaraka kazini. Sitaki mwenyewe haya madaraka. Tumefahamiana? Kwa sababu yale madaraka yatampeleka kwenye mengi, na yeye mwanamke, na mwanamke dhaifu, hawezi mambo. Au man yunasha fil hilyati fahuwa fil khisami ghairu mubin. Alopewa umbile la kupenda kujirembesha rembesha na kujipaka paka mapoda na marangi, huyu katika matatizo na mambo hako barabara, hayaweshwe madaraka kutakalika. Nasalullah salam. Sasa je, huyu akikataa sitaki atakuwa ni hasidi? Takuwa si hasidi. Kwa nini takuwa si hasidi? Kwa sababu wewe ndio msimamizi wake na jukumu lake ni wewe. Ikiwa umemruhusu hicho kijikazi kwa kujihudumia kwa vijijambo vinavyomuhusu kwa ridhaa yako, licha kupewa madaraka, hata kumwambia Kabla ya madaraka pia sitaki uende, ni kile nitakachokipacha mimi ndio kushika pia. Pia wewe una haki, kwa sababu nguvu na khiari ni yako, na yeye uko chini ya kafala yako, wewe ndio masul. Waweza ukamwambia sitaki hiko cheo, sikitaki, hakikuniridhisha. Na kama mimi nimekuruhusu kufanya kazi, leo umepata neno na cheo, basi sasa mimi nitakupa cheo. Cheo changu nitakachokupa, toka kwenye kazi, ndo zako nyumbani. Wallahu alam. Utakuwa hukufanya uhasidi. Naam. Naam.
Ustadhi, kuna ushirikiano gani kati ya husudu na shetani?
Kuna ushirikiano gani kati ya hasidi na shetani? Shetani mwenyewe ni hasidi na mwanadamu ni hasidi, kwa sababu njora moja za leso za barabara ya leso. Kwa nini? Kwa sababu asahiru wa shaitanu qarinani ishtaraka fi ma'siyati llah, mchawi na shetani marafiki wawili walioshirikiana katika nini? Katika kumwasi Mungu. Na Qurani inatuambia qul a'udhu birabbin nasi malikin nasi ilahin nasi min sharri alwaswasi alkhannasi alladhi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nas. Pana ushirikiano. Kwa hivyo aweza shetani kwa hasadi yake, na wewe ni rafiki yako pia akakufanyia waswasa, angalia fulani we bado uko tu, angalia fulani we bado uko. Kwa hivyo tufanyeje? Mfanyie fulani, mfanye kadhaa, mfanye kadhaa. Yeye ndio akakulekeza barabara, amizizi mizizi na mafushofusho na manyasi manyasi na majani majani, na ni kunroga mwenzako pengine amekundu. Kwa hivyo kuna ushirikiano mkubwa kwenye hayo. Wazi? Wallahu alam. Naam.
Sahaba aitwa Amir bin Rabia akamwona Sahal bin Hunayf, akamwona sasa ile ilikuwa ni hasadi au ilikuwa ni ain?
Ile ilikuwa ni aini, si hasad. Alainu amrun akhar walhasadu amrun akhar. Alainu ndilo bovu zaidi, lakini yote ukisema ain, jito ukampiga mtu, si miale hiyo hiyo ya hasadi tu, imepikika pikika hasadi kwa fulani kwa alichonacho, mpaka kisha ukantolea mato, mato yakawa na miale hatari zaidi ya nyoka. Ni ule alopigwa tomo akaanguka kwenye ziwa la maji kwa kitwa cha ajabu, ilikuwa ni ain. Na alipopelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikiliza Mtume alisema hivi, muna intuhumu. Sikiliza sharia. Mtume alimwambia, amepelekwa Mtume kwa Mtume kitwa cha ajabu. Manake alivua nguo akaingia kwenye ziwa, si ndio? Aoga, akatoka naseti mmoja, akaja akamwangalia, akaenda, do, siku zote katika maisha yangu sijauonapo mwili wako. Chini chini, shekhe, kuna vachu mvanga ustadhi. Akaanguka kitwa cha ajabu, akapelekwa kwa Mtume. Mtume akamwambia, muna entuhumu. Masahaba alikuwa watu clean bwana, nyoyo zao. Akamwambia ndio fulani. Akamwambia niitieni. Akaenda kaitwa. Akiitwa Mtume moja kwa moja akampapilia, akamwambia, kwa nini mmoja wenu kukusudia kumuua mwenzake? Moja. Kwa nini usimbariki, usimwombe baraka? Kwa nini usiseme mashallah? Kwa hivyo ukimwona hata mwenzako mwili mzuri, afya yake nzuri, ukimpa mkono mwambie mashallah, mashallah, mashallah. Kwa nini kumwachukia? Kwa nini hizi mashallah, mashallah, barakallahu fika hakuna? Ukiona zimekosekana mashallah hata kwetu jua mashallah hakuna, barakallahu fika hakuna, hakikosekani hiko isipokuwa kina badali yake, na badali ni uhasidi tu. Kwa nini usiniambie mashallah kwa nililonalo? Kwa nini usiniambie Mungu akubariki? Ina maana una dhiki. Lakini kana huna dhiki sema mashallah, Mwenyezi Mungu akubariki. Hunambi mashallah, ni vyeupacha maneno tu na kero tu na changazo tu nini, ni hasidi. Kwa hivyo ile ilikuwa ni ain. Na Mtume SAW sallam akasema jito humuangusha mtu ghorofani mlimani, na jito huntiangamia sufuriani. Maana nini? Nilipicha igamia hapo barabarani, umpige full light fwa, akitindwa huu mbakarani na mwandoni, taanguka hapo hapo atindwe kikweli. Ako hayo na tunavo vachu havo kwenye mii yote tunao. Mungu atuhifadhi. Mafhumu?
Mtu amwangalie ng'ombe do. Kuna jamaa mmoja alimwangalia ng'ombe wa udhuhia pahala fulani, sikitaji hicho kijiji. Ng'ombe wa udhuhia atatindwa kesho bwana, kigombe shekhe kimejaza kigombe kama ambacho kilikuwa kikipiga mawe kifua. Wallahi kikaja kikapicha bwana, kikipicha akasema, huu utatindwa kesho? Nyama ya mji. Alikufa kutindwa? Hakutindwa, alikokochewa pwani Azizi, akaenda kaliwa na chemeu na imbwa koko tunavo hapo. Kwa hivyo ndipo kaona ni lazima masaa 24 tuwe na kinga wa min sharri hasidi, kuna vachu heri wanyama. Ibnul Qayyim al-Jawziyya, ikhwat al-iman, tupate faida katika Zadul Maadi asema jito limepewa miale ya sumu ya nyoka. Wallahi juzu ya 4 Zadul Maadi. Nyoka akiweza kupita kwenye zizi la kuku ama la mbuzi, ave hata hana shughuli ya kuku, apiche tu kwa safari zake, siku ya pili ukienda kuku wote watakuwa wamekufa kwa lile mvukuto na msukumo na jasho la nguvu wa sumu wa mwili wake. Na ni kweli, hii ilikuwa darasa kamili. Sasa sema ndiyo jinsi miale ya sumu wa jito la mtu wa mwenye ain, akikuangalia miale yake ni kama nyoka, akirudisha we umekwisha mwanangu. Kuna walo chuateni ustadh, tutanena maneno ni nini? Kuna watu waliwagonga madaiva shekh, mtu pengine mwanawe hodari qualified kweli kweli kwa kuzamia, hana mitungi ya gesi na yote alitokea. Wallahu akbar. Azamia kenda zake chini huko, baba huku ambaye amenshikia kidau kumpokea wale kamba ambao maisha wote wawili, akasema mwanangu mtungi wake nkifua chake. Basi mwanangu mtungi wake nkifua chake, yeye aliona damu tu ndio imechangulia, kumbe ashagongwa, papa shangonga pande mbili chini huko. Mwanangu mtungi wake nkifua chake, akamvua mwanawe. Wengine wamefanya watoto wao viwete, wengine wamefanya watoto wao walikuwa ni mahafidh wa Qur'an. Wallahi sisemi kwa kukusudia, kusema ni mlango wa min sharri hasidin idha hasajid. Mtu hafidhul Qur'an akaja akagongwa shekhe hivi, katoa mato bubu, hajui alifu hajui be. Kwa hivyo ile ilikuwa ni nini? Ni jito, na zote ziko katika mlango mmoja. Ukifungua kwenye Zadul Maadi utakuta ya kwamba imepewa macho ya watu waovu kana wenye sumu, na sumu za nyoka siku zote yaweza kukuua bila yeye kukuuma. Si niliwatolea kisa ule alopima tu kiwango cha nyoka alipopita pahala, akachukua uzi akapima hivi, kisha akakiweka kwenye kifua chake, do, ni joka la kikweli kweli, alianguka akafa. Na alipicha jana sumu yake. Wallahi billahi tallah, wacha mchezo. Sasa ikiwa mpaka kufananishwa ijitu mwanadamu ijanga kwa sumu wa nyoka ni hatari, kwa kusema min sharri hasidin idha hasad, sheikh, wa min sharri hasidin idha hasad, au sivyo? Swala nyingine
Sasa maswahaba ilikuwa ni ain sio si hasi.
naam.
Kwa hivyo maswahaba hawalikuwa si mahasidi, si ndio?
Masahaba kwani si wanadamu? Hiko kisa ambacho ni thabit, ni kisa ambacho ni thabit, lakini juu ya kuwa lilitokea na marekebisho yako, aliitwa, alipoitwa alijulikana na watu walinjua, na alivyotakiwa aletwe kwa mtume walisema ne twende kwa tuncheni kufa kupona, wakampeleka. Mimi na wewe ndugu yangu Selemani, hata tukanjua hasidi yetu alotuhusudu masaa 24 hatuwezi kuvuta pumzi, na wanjua ni hasidi yako, kikwambia hebu ntoe tunjue pia tandhabiti kwa shitaha. Mwasemaje hapo? Sasa utatuondokea vipi? Kwa hivyo asru sahaba iacheni, ni vema walochanguliwa walopewa neema ya Mungu, isi na tusononeke tu, lakini tukitukua mikondo mizuri tutapata nafuu. Ikiwa waweza kunitaja huu kweli ni hasidi yangu, uniendeme tu, uniendeme tu, uniendeme tu, uniendeme tu. Tumefahamiana sana. Kila kitu masuala mengi, masuala mengi. Mbona wewe hivi? Mbona siku hizi wewe juzi nilikuona umetukuliwa na gari lile nini ndako? Watakiani we? Ndako ndatakiani. Pengine mmepewa lift tu wewe tayari hupiga mahesabu. Ulikuwa uko mbele mbele kwa bonge la gari. Vipi? Lako. Sa.
Sasa kikwambia kwamba hebu tuletee, humleti. Sasa maadamu hatutaki kutoana, basi kila mmoja ategemee dua zake. Lakini twaumizana jamaa, sina haja kuwaficha, twaumizana, twaumia sisi katika maisha yetu, hatusongi katika maisha yetu kwa sababu kuna mato maovu, kuna mato ya mahasidi na si makafiri, mvaislamu khamsu salawat, nasalullah salam. Sawa? Naam.
Hii wa min shari hasidi idha hasad au hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mtu anaandika kwenye gari au kwenye nyumba au kwenye biashara yake, kwenye mlango, yasaidia chochote?
La, si, mimi siwezi kukosoa inshallah, siwezi kukosoa ya kwamba hasbunallahu wa ni'mal wakil, lakini iwe ni urutuba wa ulimi wako zaidi, ili pale akiona umeandika kwenye gari hasbunallahu wa ni'mal wakil, yeye pia unaona habari huwa hakuandika hasbunallahu wa ni'mal wakil, isipokuwa huwa ameifanya ngome yake tayari insha. He, sikiza mwambie jamaa mmoja, sawa, umenipata sawa? Si masala mazito inshallah. Kuna jamaa mmoja alikuwa na farasi wake mzuri sana, pia katika Tibu Nabawi Sharif na hata katika Zadul Maadi Ibn al-Qayyim ametaja juzu ya 4. Siku na jamaa mmoja kangonga ule farasi. Farasi amemfunga kwenye kikucha chake, asubuhi akiinuka farasi yuko chini, hakufa lakini katika sakaratul maut hupiga toe kweli kweli. Alinjua tokaambia huu nanjua fulani ni fulani. Ule jamaa alitoka shekhe, alivaa nguo, alitoka moja kwa moja akamwambia sikiliza, tafadhali njoo. Hakunani, twende. Hakupeka kwa nguvu, twende. Alikwenda mpaka kwa ngamia, mpaka ule kwa farasi wake. Akamwambia haya, nena ulio nena uninyulie ngamia wangu. Basi kwanza moja kwa moja alipomkabili anamwambia habsu habisun wa qabsu qabisun wa shihabun thaqibun farji albasar, farji albasar. Kisha inasema farji albasar, farji albasara qarratain, thumma hamukuhifadhi ni farji albasara thumma rji albasar kadha yanqalibu ilayka albasar, na hivyo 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 Mungu tanisamee, yanqalibu ilayka albasar khasian wa huwa hasir. Basi aliposema hivyo shekhe alinywea. Sasa hiyo yatukuliwa kwenye Zadul Maadi mbomu. Ukimwona mtu amekuatamia tumwambie habsu habisun wa kabsu qabisun wa shihabun thaqibun farji albasar hal tara min futur thumma rji albasara karratayn yanqalibu ilayka albasar khasian wa huwa hasir. Mmejua mimi mwenyewe, mmejua hii. Sasa umesoma hiyo, unamtuza, anatulia. Lakini hatuambiani. Mtu akikugonga kiuhasidi, wewe huona ni uzito kumpiga bomu, waona wepesi yeye kukugonga. Billahi alaik. Na wallahi sasa sisi mbwa kuishi kinamna hiyo. Ukimwona mtu tu ni mbona waanza kuniuliza uliza kuhusu nilonayo, wepesi kabla haijachanda ile hasad kupi, mpige. Habsu habisun wa qabsu qabisun wa shihabun thaqibun farji albasar, mafhum, mpige. Kisha sema hasbuna Allah wa ni'mal wakil, hasbuna ar-rabb min al-ibad, hasbuna al-khaliq min al-makhluq, hasbuna ar-raziq min al-marzuq, hasbuna alladhi huwa hasbi, hasbuna alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi, hasbuna Allah wa kafa, samia Allahu liman da'a wa laysa waraa Allahi marma, hasbuna Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa ilayhi. Na ikiwezekana sikuntisha na utaka kukutaka kukuondokea hasidi ni muovu, ikiwezekana mfanyie na hivi tu, habsu habisun wa qabsu qabisun wa shihabu thaqib farji albasar, hivyo aone sasa uniambia mimi kwamba tena mwambie hivyo, nasi tupate kushusha pumzi katika dunia yetu hii. Sawa jamaa, twaumia kwa hasad, twaumia kwa hasad. Zinazotuumiza sisi ni hasad. Kwa hivyo min sharri hasidin, tuombe Mungu, Allahumma kfina sharra alhasidin wa sharra albaghidin wa sharra aljinni wal insi washayatin. Allahumma kfina sharra alhasidin Wa sharra albaghidin wa sharra aljinni wal insi washayatin. Hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Hasbuna ar-rabbu min al-ibad. Hasbuna al-khaliqu min al-makhluq. Hasbuna ar-raziqu min al-marzuq. Hasbuna alladhi huwa hasbuna. Hasbuna alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi. Hasbuna Allahu wa kafa. Sami'a Allahu liman daa wa laysa wara'a Allahi marma. Hasbuna Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkalna wa huwa rabbul arshil azim. Habsu habisun wa qabsu qabisun wa shihabun thaqibun. Hatunjui hasidi nani. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wajannibna alfawahisha ma dhahara minha ma batan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim.
شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل، أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل.
Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل، أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. فاستبشروا يا مسلمين والتلزموا هدي الأمين، صوم احتساب ويقين، جزاؤه فوز مبين. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام.